Wewe ulikumbuka kujua mtu ambaye anakutesa ili ufe haraka, unafikiri inakuwaje? Lazima akusulubishe, akusumbue sana, akutese sana, akuangamize sana. Basi tukae kwa utulivu, kwa kuwa tayari vyombo vyetu vya habari vinarekodi. Naomba watu tutulie, kama hauumwi basi tulia. Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka TAG kule kwa Magufuli, atajitaja mwenyewe. Tunaye leo siku ya tatu. Karibu sana. Amina, amina. Karibu sana.
Asante mchungaji. Jamani, nawasalimu katika jina la Yesu. Wale tuliokuwa nao tangu Jumatano tumeshakuwa wenyeji. Mchungaji sasa najua anaweza akapitia njia ipi ya kuondokea na kuingia. Kuna mazingira ambayo siwezi kuuliza tena kwa sababu siku tatu si haba. Tunakushaanza kuyazoea mazingira mbalimbali ambayo ilikuwa ni ugeni. Kama nilivyosema mchungaji, naitwa mchungaji Shadrack Steven Mitas, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Mbezi wa Magufuli, kanisa linalochunga kutoka Magufuli pale kilomita 2.5 unapoingia mkono wa kulia, na maana nyuma ya stendi ya Magufuli pale. Bwana ametuweka hapo tumtumikie kwa majira haya ambayo tuko hapa duniani. Nina mke na watoto watatu, na mama na watoto na kanisa wamewasalimia. Pokeeni salamu kutoka huko. Amen. Tumeendelea na masomo mbalimbali hapa, na nichukue nafasi hii kumshukuru askofu kwa kunialika na wazee wa kanisa, katibu, mtunza hazina, piga vyombo hapa, fundi mitambo, washirika wote. Tunashukuru kwa kutukaribisha na kutupa mkono wa karibu. Mungu wa mbinguni awabariki. Kabla ya kwenda kusikia neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Alfa na Omega, lakini pia wewe ni mwanzo. Majira na nyakati zote ziko mikononi mwako. Leo ni siku ya Ijumaa, tunakumbuka kumbukumbu la kuteswa kwako na kufa kwako pale Kalvari, na ulikufa kwa ajili yetu, ee Bwana. Na leo tuko mahali hapa ni matokeo ya kifo chako pale Kalvari. Tunakushukuru kwa upendo wa ajabu mno ambao ni upendo haufananishi na upendo wa aina yoyote. Nasi mchana na asubuhi ya leo tuko mbele zako tukikaribisha uwepo wako na nguvu zako, ee Roho Mtakatifu, ukatuhudumie, ukaseme nasi kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa, ukatawale na kumiliki nafsi zetu. Nakataa roho ya mtawanyiko katika mawazo. Katika jina la Yesu tunakushukuru na kukubariki, na wote tuseme amen.